Fahamu maajabu ya pete 15 zinazokupa utajiri na mafanikio kwa hisani kubwa ya Dr. Shafii The Don. Mimi naitwa Ananias Edgar. Wengi wetu huvaa tu pete bila kujua maana. Shafii The Don kwa hali ya namna hii anasema ni kwa sababu ya upungufu wa maarifa, lakini pia ni hatari kwa maisha yako. Hivi, nikikwambia kuwa pete zina maana kubwa sana maishani, unanielewa? Na ushawahi kujiuliza kwa nini mitume, maaskofu, mashehe, au watu mashuhuri nao huvaa pete? Dr. Shafii The Don anasema, pete inaweza kubadilisha maisha yako, ukawa mtu mbele za watu,nawe ukasumbua mujini aisee. Unajua ukiwa na pesa shehe, hata ukivaa bukta unawaka, ukinyoa kipara unang'aa. Nyoa sasa kipara kama huna hela, kisha kaa karibu na mifugo. Utakuta wanalambalamba kipara, wakidhani ni jiwe la chumvi. Chefu. Pete inaweza fanya makubwa boy. Unaweza washinda wapinzani wako mara kwa mara kwenye mashindano mbalimbali kwa kutumia pete. Hata nchi yenye mawe inaweza kufanya wale waliovaa pete washinde mechi, anasema Dr. Shafii The Don. Anyways, twende kwenye hoja ya msingi ambapo tutaangazia kwa undani pete 15 ambazo zinaweza kukupa pesa au utajiri. Kama una swali, mcheki The Don mwenyewe kwa namba hizi. Anza na alama kujumlisha 255 69 20 07 575. Au mfollow Instagram, anatumia don_shafineyz. Ukinipigia mimi nitakupa saundi tu. Namba 1 inaitwa Agate. Hii ni pete ya kukuletea utajiri au mafanikio. Ukipata pete hii, basi inavuta utajiri, cheo na umashuhuri, inaboresha biashara zako. Pia inatibu magonjwa ya tumbo na kuongeza kumbukumbu. Lakini kitu cha msingi hapa ni kujua nyota yako ni ipi na uivae kidole gani. Bila kujua kidole gani sahihi cha kuvaa pete, tatizo hilo mnyabi. Namba 2 ni pete inayoitwa Yellow Sapphire. Hii ni pete ya mafanikio. Kumletea mvaaji mafanikio makubwa na utajiri, lakini pia inamkinga mtu kutokana na maadui na magonjwa mbalimbali na inafukuza mapepo wabaya. Namba 3 ni pete inaitwa Amethyst. Hii ni pete ya kuwashinda maadui. Ukivaa hiyo kitu shee, adui hafui dafu kwako. Pete hii ndiyo huwakinga wanajeshi kutokana na madhara yoyote na kisha kuwapa ushindi dhidi ya maadui zao. Kama kuna mabomu yanatokea basi wavae hiyo pete, itawasaidia, anasema Shafii The Don. Lakini pia humfanya mfanyabiashara kupata mafanikio makubwa. Huwanusurisha watu na matatizo au majanga ya hatari, kwani huwa ina kawaida ya kubadilika rangi kwenye hatari. Inatumika kama ishara ya kitu kibaya kinachokwenda kutokea mbeleni. Namba 4 ni pete inayoitwa Blue Sapphire. Hii ndiyo pete ya uponyaji. Jiwe la blue la sapphire inatibu vidonda na inatibu kila aina magonjwa. Sumu ya mnyama wa aina yoyote ile na humfanya mvaaji awe na afya nzuri. Pia ni kinga ya uchawi na mashetani hawakufikii wala kukusogelea na mabalaa hayakujii. Ukiwa na pete hii huleta bahati tu kila kukicha. Sharti tu ujue nyota yako ni ipi na uvae kidole gani. Namba 5. Kuna pete inaitwa Cat's Eye. Hii ni pete ya ushindi. Inasaidia kushinda michezo ya bahati nasibu, mashindano ya farasi na michezo aina yoyote ile. Lakini pia inaponya matatizo ya akili, pumu na kuvimba koromeo, wanasema Shafii The Don. Namba 6. Ni pete ya kinga inayoitwa Koro. Hii ni pete ya kinga dhidi ya aina yoyote ya ajali, magonjwa, hatari, lakini inafukuza vile vile mapepo wabaya. Inazuia kutoka damu kwenye kidonda, inaponya vidonda sugu. Inaboresha na kuyeyusha chakula tumboni na kuleta busara kwa mvaaji. Namba 7 ni pete ya kuongeza nguvu, inaitwa Emerald.
Pete hii humkinga mvaaji akiwa safarini, pia humkinga baharia akiwa baharini. Hukinga magonjwa au ajali ya aina yoyote ile. Hukupa nguvu sio tu ya kupigana bali pia hata katika siasa. Kuongoza nchi na huponya homa na kifafa. Husaidia ini kufanya kazi vizuri na kuzuia kuharisha kama mtu ana tatizo hilo. Akivaa hiyo kitu hakuna kuharisha. Namba 8, pete ya kukupa kitu unachotaka inaitwa garnet. Pete hii huleta utajiri, afya nzuri, umashuhuri, heshima, mafanikio na kukukinga katika safari zako zote. Inamkinga mvaaji na sumu ya aina yoyote ile na kisha kukuepusha na moto na mabalaa makubwa. Vile vile ukiwa safarini, gari ikipinduka utakuwa salama salimini. Mvaaji hupata bahati pia. Namba 9, pete upatanishi iitwayo Moonstone. Pete hii ina nguvu kubwa ya kuwapatanisha wapenzi wawili. Sasa ikiwa umezinguana na bebi wako kwa kutaka na za kutolea, subiri tu siku ya Jumatatu saa 4 au saa 10 chukua hii kitu aisee. Maana familia zetu zina migogoro bana. RC Chalamila wa Mbeya anasema, ukitoka matembezini, ukifika nyumbani, ukimkuta mkeo anafua huku anaimba. Mtalimbo huo, mtalimbo huo, mtalimbo huo, umelala mtalimbo huo. Anasema ukiona mkeo anaimba wimbo huo kwa usalama wako, we baba kimbia kwanza. Du, Chalamila bwana. Basi ili kuondoa sharishari za mkeo au mmeo, we jivalie valie tu hii kitu kama mjinga ndugu yangu. Utanishukuru baadaye. Lakini pia pete hii ina nguvu kubwa ya kuwapatanisha wapenzi wawili walioachana. Kumrudisha mke au mume wako na pia itawapa maisha mazuri ya amani, maelewano na mvuto wa kimahusiano pia. Namba 10. Pete ya kujikinga na sumu inayoitwa ruby. Ruby au pete yoyote nyekundu ni kinga ya ajali, kuyeyusha sumu, kufukuza viumbe wabaya. Ukivaa tu au ukiweka nyumbani viumbe wabaya wanaondoka tu wenyewe. Lakini pia hutoa sumu kwenye ngozi ukiumwa na mdudu hatari. Namba 11 ni pete ya kukuondolea ndoto mbaya. Kama unalala usiku unaota ndoto mbaya za kukimbizwa na wanyama au majoka makubwa makubwa, kuota upo makaburini na kadhalika. Pete hii hutengenezwa na chuma kisha unaiweka chini ya mto wa kulalia. Itakuondolea ndoto mbaya na matatizo yote ya usiku. Namba 12 ni pete ya kukukinga dhidi ya ushirikina. Pete hii huvaliwa kwenye kidole kidogo cha mkono wako wa kulia na itakukinga na uchawi wa aina yoyote ile. Ni nzuri sana kwa wale wenye ushindani wa kibiashara. Ni pete ya shaba yenye kitu cheusi hivi ambayo tayari imeisha nenewa maneno maalum. Namba 13 ni pete ya kinga ya nyumba. Pete hii hutengenezwa na chuma ambacho kikilazwa chini ya mlango wa nyumba au chumba cha kuingia chumbani kwako. Basi itawakinga watu wote wanaoishi kwenye nyumba hiyo na kutakuwa hakuna matatizo ya aina yoyote ile, anasema Shafii The Don. Namba 14 ni pete ya kukuletea afya nzuri inayoitwa Topaz. Kwa mvaaji humuondolea hasira mbaya na humletea utulivu wa akili. Inakupa akili, usingizi mzuri na inakuondolea ndoto mbaya pia. Pia ni kinga ya ajali za moto hata kama nyumba ya jirani inaungua. Ya kwako haiwezi kuungua. Au kama maji ya moto yamekurukia hayawezi kukufikia. Aidha inaponya magonjwa ya mapafu. Namba 15 na ya mwisho ni pete ya kuponya magonjwa inaitwa Turquoise. Pete hii inasaidia kukuponya na magonjwa mengi kama vile magonjwa ya moyo. Rangi yake hufifia kama mvaaji ana afya mbaya na hurudi rangi yake kama mtu huyo akipona kiafya, na huwa na kawaida kucheza yenyewe kama mvaaji yupo katika hatari kwa kurukaruka kidoleni yenyewe. Ina nguvu ya kumkinga mvaaji. Wewe kama unahitaji, mpigie tu Dr. Shafii The Don kwa namba hizi. Anza na alama kujumlisha 255 69 20 07 575.
Au mfollow katika ukurasa wake wa Instagram. Anatumia don_Shafineyz ili uwe salama. Kikubwa ni kujua nyota yako tu. Na kumbuka nyota zipo 12 kama tulivyotoa elimu kwenye darasa la nyuma. Kwa wale wanaofuatilia darasa la Shafii The Don wanaelewa kwamba nyota 12 zimepangwa katika makundi manne. Kuna nyota za moto ambazo ikifika wakati wake basi huwa inasababisha mlipuko. Kuna nyota za maji ambazo ikifika wakati wake huwa inasababisha mafuriko. Inasababisha nyumba kuporomoka au majengo kuanguka. Na kuna nyota ya udongo ambazo ikifika wakati wake zinasababisha mtetemeko wa ardhi, na kuna nyota ya upepo ambazo huwa zinasababisha kimbunga. Sasa basi, ili kujua undani wa siri hizi wa tabaka la nyota na adha ya dunia, usiache kumfuatilia Dr. Shafii The Don. Assalamu alaikum.